Bwana Yesu apewe sifa. Namshukuru Mungu tena kwa nafasi hii nyingine ya kujifunza neno la Mungu. Na leo nataka tu kuwashirikisha kitu kidogo ambacho mimi nimejifunza kupitia mwalimu wetu tena leo darasani. Wakati tunaendelea kusoma kitabu cha Nehemia, tumepata dondoo fulani muhimu sana, jinsi gani kanisa linapaswa kujengwa. Hii ni Nehemia sura ya 3, mwalimu alikuwa ametushirikisha, na mimi nimeona ni bora niweke hapa kwa kumbukumbu zangu baadaye, na yoyote ambaye atataka kujifunza basi karibu. Na mwalimu ameamua kutumia hii picha ya jinsi Nehemia alivyokuwa anajenga ukuta, na ndivyo kanisa linapaswa kujengwa. Nitasoma. Ukuta ulijengwa kwa kupeana vipande, kila mtu alijenga sehemu fulani. Walijipanga kujenga, kila mtu kumsapoti mwenzake na sio kila mtu kushindana na mwenzake. Picha ya Agano la Kale inatufundisha kanisa linapaswa kujengwa namna gani. Tunakuwa na aina mbalimbali au na utofauti, lakini katika umoja. Aligawanya makundi kujenga mahali fulani. Kutokana na kazi ya kulijenga kanisa ilivyo kubwa, Mungu ameinua vipawa, karama ndani ya kanisa, lengo ili tujenge pamoja kwa ujuzi wetu na utofauti wetu, mwili mmoja kanisa. Mwili mmoja kanisa moja, na tutumie muda mfupi kukamilisha mambo ya msingi. Kama kila mtu atakubali uwezo wa mwenzake na kila mtu atasimama kwenye eneo lake na kujenga na sio kushindana. Hivi ndivyo linavyopaswa kujengwa. Kanisa halipaswi kuwa kama football player. Fans, kuwa kama football players na fans. Ukifika ibadani, jitahidi uwe mchezaji. Shiriki hata kama uko upande wa mashabiki wakati wenzako wanacheza, usipige mdomo, fanya mazoezi, ruka ruka, imba, piga ngoma, shiriki. Kila anayekuja ibadani anapaswa kushiriki ibada, hapaswi kuwa mkaguzi, mwangaliaji. Pia sura ya 4, Nehemia sura ya 4 mstari wa kwanza, tunaona sheria ya shetani. Chochote anachokipenda Mungu, sheria ya shetani inamuongoza kuchukia, kuharibu, kukishusha chini. Haya wapendwa, nitaishia hapo. Nilitaka tu kushare hiki kitu kidogo. Basi Mungu awabariki, tuendelee kuwa darasani, tusichoke, tusife moyo, tumombe Mungu atatupa nguvu. Mungu awabariki, tuonane tena wakati ujao.